Nilikosanga place ya kudoze.
Mm?
Niko mbaya. Huwezi piga simu home juu ni stress utaongeza huko.
Wallahi.
Nilirudingi tu hapo inako.
Aha.
Katafuta kabez nikadoze.
Kwa street tu.
Kwa street tu.
Wallahi.
Wallahi.
Eh.
Nipiga tu hapo lepe yangu fiti. Na mimi niliambia tu God hapa hivi nitafika asubuhi mimi.
Eh?
Hapa nitafika.
Ukalala kwa street.
Lala bana.
Gwanda zako hapo.
Kwa kichwa.
Ukajekelea gwanda.
Na kesho nikaamka tulikuwa na friendly ya mwisho hapo Posta.
Oye, mambo vipi aisee, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wale wanafanya vizuri saa hii, wale walifanya vizuri jana na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzee, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambao unatusupport siku zote mazee, wewe ambao una make sure una watch show, wewe ambao una make sure mazee unatuambia nani unataka come through, au sio mazee? Big up sana. Na leo tumechill na umsako na majina most sana, wacha introduce alafu tujue ni aje bro.
Safi. Mi ni Wafula Papa.
Wafula Papa.
Wafula Papa. Hiyo ndio jina nimeachilia huku mtaani.
Ehe. Ehe, hiyo ndio yenye wasee inafaa wajue.
Huyo ndio mimi sasa.
Okay.
Wafula Papa.
Oh, nice, nice. Uko aje bro?
Yeah. Niko best.
Karibu sana Tikitaka.
Shukran sana.
Nime appreciate sana. Kuna jina ingine nimesikia unaitwa Mashu. Wewe yako huwa haishuki. Mguu yako inakonga tu kwa hewa. Msee akikuja kwa sura.
Majina ni mingi.
Eh.
Mashu, Avieta, sijui nini.
Eh.
Yaani, ukikutana na wasee Avieta, sijui, oh, ndege, nini.
Eh. Mhm. Wewe yako yakonga juu. Nimekujua mimi first time nakucheki ni ukiwa ninio, ukiwa Rainbow. Rainbow, but nimekuona ikiwa wakati iko NSL, sikuwa nawafuatilia ukiwa chini.
Rainbow kuna story.
Uh-huh.
Kwanza si ndo tulianzisha Rainbow.
Oh.
Tulianzisha Rainbow.
Okay. Hapo ndo journey yako ilianzia? Uh-huh.
Niko na journey mrefu.
Uh-huh.
Journey yangu ilianzia
Kijana mdogo kuna journey mrefu aje? Wewe umemaliza shule jana tu hii hapa. Wewe umemaliza time ya COVID, right?
After COVID
Wewe umemaliza form 4 which year?
2021.
2021. So unatoka March.
March.
So kutoka 2021 unataka safari refu. Ah, tuko hapa kukusikiza my guy. Ehe.
2021, 2022, 23, 24, 25. Sasa tuko 4 years ni bro.
Eh. Ni mkono. Eh, hii safari ilianzia wapi?
4 years ni miaka mingi bana.
Eh.
So
Mhm.
I think COVID ndio ilileta story mingi kwa hii story.
Mhm. Okay.
Juu unapata tulibreaking hadi shule for 1 year.
Mhm. Mhm.
Hakuna kitu inaendelea. So hiyo before COVID nilikuwa St. Anthony's Boys Kitale.
Oh, umekuwa Kitale. Ehe. Mhm.
Where that nilisoma hapo hadi form 3, then COVID ikakam.
Mhm. Mhm.
So hiyo time yenye inafaa turudi shule, I think kulikuwa na mambo mingi hiyo time St.
Mhm.
Anthony.
Mhm.
So mi sikurudingi.
Kwa nini?
Kulikuwa tu na mambo mingi, like mambo tu mingi ya shule. Juu nilikuwa nasomea scholarship.
Okay. Ulikuwa uko na scholarship? Okay. Ehe.
So nikatokanga.
Mhm.
But after 3 weeks hivi shule zimeresume, kuna msee fulani alikuwa huko Nyeri, beshte yangu.
Aha. Aha.
Ndio akaniambia, kuna shule inaitwa Tetu, pia tuna recruit.
Aha. Okay.
Umeget?
Mhm.
So mi singe waste time juu hali mtaa naye ni mbaya, hawezi afford hizo mafees fees nini.
Mhm. Mhm.
After COVID vitu zimekuja zikakuwa expensive.
Mhm. Mhm.
So nikabidi nimekimbia Nyeri.
Okay.
Hapo sasa ndio maisha ikaanza.
Mhm.
Maisha rough.
Eh.
Haikuwa rahisi. Juu yes, nilikuwa kwa scholarship but singeruhusiwa kukaa shule.
Mhm. Oh.
Kuna wale wenye walikuwa wanakaa shule like ni kitu kama tu international school hivi.
Aha.
So mimi nilikuja kama tu local guy.
Aha.
So nikatafutiwa keja ya tao 3.
Aha.
So ikakuwa natokanga hapo nikienda shule na commute shule hiyo time.
Okay.
Nikasukuma, nikasukuma. Sasa hii grao wenye tulikuwa tunaendaga kutrain, kuna timu ilikuwa hapo, ilikuwa inajiita Marafiki.
Najua Marafiki iko Div 2.
Marafiki, Marafiki, hiyo.
Ehe.
Hiyo time sasa ilikuwa Ngarijo. Hiyo time haikukuanga nini, haikukuanga Div 2.
Oh.
By the way, sasa wako Div 1. Sasa wako Div 1, sasa wako Div 1.
Wako Div 1, wako Div 1, wako Div 1, wako Div 1.
So wakakuja ile time yenye shule ina train.
Ehe.
Na pia tulikuwa na ka friendly match hapo hivyo. Nikaipiganga. Ilikuwa friendly yangu ya kwanza, so ilikuwa lazima buda. Lazima tu utume ujumbe useme we mimi nimekam. Mimi nimekam.
Lazima oh, ilikuwa ndio kwanza sasa ndio umeingia before hujapata scholarship.
Mimi nimekam. Sasa hiyo ni nini ya kwanza sasa, ma trials nini.
Oh, ehe.
Umechukuliwa kitu. Tulikuwa watatu kwa nyumba by the way.
Ukabidi upige sign.
Ikabidi nimesukuma. After tu hapo day one, hao sio marafiki wakadai na kuna watoi hapa hivi mtakuwa mnatupatia wakitusaidia ligi. Mimi nilikuwa mmoja wao. Wakaniita wakaniongelesha the same same day. So hiyo ikakuwa direct scholarship na niko na team.
Ehe.
Ninacheza ligi hapo Karijo.
Ehe.
Nikasema hiyo si ni plus.
Ehe.
Hao sasa wakakubali watakuwa wananipatia thao 10 na wananifanyia shopping hiyo keja.
Marafiki.
Sasa mimi nikaambia pia mimi nikakuwa na kakiburi fulani, nikaambia principal, mimi juu mshanifunza hii life hapa nje, mimi sitaikosa shule.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini mimi nitakaa tu huku nje.
Oh, hutaki usome ndani lakini uta make sure okay.
Sikosi shule.
Ehe.
Ilikuwa tu kumuingiza juu pia shule nayo hiyo time noma. So at least nilikuwa najaribu naenda shule 4 days a week. Najaribu, nilikuwa najikaza tu naenda shule na sikuwa nakaanga ati the whole day shule.
Ehe. Ehe. Eh.
So ikifika saa 8 hapo unaingia kwa ofisi ya principal. Mi kusema tu kweli, acha mimi niingie ingie home.
Hii kitabu kuwa unaipenda.
Azi nilikuwa fiti, nilikuwa on, si ati pia nilikuwa ati nawaangusha sana.
Ehe.
Sikuwa ikosa ka D plus. Umeona?
Okay.
Siko sionekani lakini si ya kuiba ile yangu nakaa solo.
Eh. Ehe.
Napiga hapo exam yangu ka D plus.
Ehe.
Nashinda wengi, nashinda wase wengi.
Ehe. Ehe.
So naingia tizi ya team, alafu ya nini ilikuwa jioni, ilikuwa huko 5. Ya team ilikuwa inaanza saa 8 to saa 9.
Oh, Marafiki. Ehe.
Alafu ya shule from saa 9 to 5.
Shule. Ehe. Ehe. So ulikuwa unapiga sets mbili
So nilikuwa nalimanga 4 hours. Na niko sasa hiyo ndo nafurahi sasa.
tizi. Hapo ulikuwa uko fiti kabisa.
Na ule principal pia nikaa alikuwanga coach coach.
Ehe.
So hakuwahi niweka kando.
Ehe. Okay. Ehe, ehe.
Hadi kuna time yenye alikuwa ananiitanga ananifunza kila subject.
Oh, okay, nice, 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 nice.
So ile time tu niko free hivi utapata ananiita kwa ofisi, ananipatia vitabu, ananikalisha hapo.
Alikuwa msem true.
Ananipiga matest hapo hivyo, at least anaona siko mbaya. So tukapush, akani register. Kwanza wase wa St Anthony walikuwa wamekuara na hiyo nini. Kulikuwa na kale ka portal fulani kenye lazima urequest huko ikuje hii side.
Utolewe. Ehe. Aha.
Walikuwa wamekuara nayo. Akasukumana nao hadi wakapelekana mpaka huko kwa Ministry of Education, ndio waka switch hiyo staff ikarudi yote to high.
Education.
Manze God akakam through, nikamaliza shule. Nikafanya hiyo paper. After kufanya hiyo paper, so hatukucheza hizo inter school sahii kukua. So ikakuwa tu one year of breakthrough ya kusoma nini, na pia niko na katima hapo hivyo. Wakataka ni repeat shule. Juu hiyo next season sasa walikuwa na hizo competitions sasa. Nikamwambia manze kaa imekuwa ngumu kukuja tu hivi manze, nimetry nimemaliza. Maybe niko na support tu kutrain na watu hii. Lakini siwezi rudi shule. So ikakuwa hivyo, nikamada shule hivyo. Focus sasa ikabaki ni Marafiki.
Okay.
Akili fikiri kitu ingine, bado sifikiri pro.
Okay.
Sasa akili yangu yote, sasa ameni help design.
Na ilikuwa inatoka hiyo ndio alikuwa akwambia?
Ilikuwa inatoka, alafu nilikuwa nimekuwa mnoma design yenye After game hawa Sapere walikuwa wanalia tu Wafula.
Ah.
So na unajua wako maji, walikuwa wako na mafans wale wasee.
Hey, nishaona marafiki kuna mafaa.
Mafans. So nilikuwa najipatanga hiyo weekend niko na ganji mbaya. Mafans, mapunch punch nini hizo ma appreciations nini.
Wanaku appreciate. Unasema wewe pia na ulikuwa unaweka sign.
Najipata pia mimi siwaangushi.
Ehe.
Do ina come through. Nasema manzee God itakuwa. So tukapush, tulicheza game, I think tulicheza game 10 regional. Timu ya mwisho ilikuwa hii inatoka hapa Thika, hii sijui Cloth Mills ama inajiita aje. Tulipiganga 8.
Mliwapiga 8.
Walitupandisha div 2.
Ah.
Walisema hii last time tulikuwa tumeshinda shinda 5 6 nini. Hiyo nayo tukaipiga 8.
Watu walikuwa wapigwa tano.
Mkono na ufiki kwa goal.
Ehe.
Sikukuwa na kuruhusu hata kama ni defender mwenzangu nakwambia bro, hawa watu haifai wapite hapa.
Ehe.
Like ilikuwa kitu true like, alafu unajua huko Nyeri hiyo kitu haikuwa imeonekana for quite some time. Like playing quality football inasonga, umeget?
Play.
Like ilikuwa kitu, ilikuwa show fiti that ikafanya mafans hadi wakakuwa sasa more.
Ehe. Oh yeah, alafu ndio timu ya huko kila mtu.
Hiyo ndio timu yenye sasa ina marafiki.
Ehe.
Hiyo ndio ilikuwa kusema hiyo time Nyeri. Si kimchezo mchezo tumepandishwa Div 2. Lakini magame zilikuwa zimeenda kama game 8 mbele. So lazima tu catch up. So tulikuwa tumewekewa game saa 2, sometimes tunapiga Tuesday, Friday, Sunday.
Eh.
Magame.
Ehe.
So ilikuwa tu hivi Nairobi kupiga tu magame, magame, magame.
Ehe.
Allowance na inatoka.
Oh.
Tumeingia Div 2 hivi tulienda na clean sheet game 14.
Eh.
Game 14 bila kulose. Game 14.
Eh.
Tunajipata tuko hapo juu juu. Lakini sasa time yenye nilikaa mku time tu yenye nilikuwa na heartbreak hiyo year. Tulikuja game hapa nini Mwiki.
Ehe.
Kuna grao fulani Mwiki big hivi, iko mbili hivi na hivi.
Oh, eh.
Tukakuja kucheza na Mwiki United.
Ehe.
Buda tuliona giza kwa grao.
Eh.
Hatujafungwa game yote Div 2. Sasa sisi tumejua sisi ni machampe, sisi hatufungwangu.
Ehe.
Buda. Dakika ya 7 sha tumegeuzwa hivi hivi bao.
Ehe.
Hiyo grao hatuielewi.
Eh.
Tulipigwanga 4 first half. Hatujafungwa bao, hatuja concede.
Mara hiyo ya first kuconcede Div 2.
Tuliingia kwa hizo magari manze hatuongeleshani. Wewe Wafula, wewe huo msee unge mark. Ilikuwa yani, alafu bado si ni watoi watoi, unaona ile umauru yenye ina grow kwa watoi. Like nyinyi. Then hiyo team ilikam tukiingia Div 2 waliruhusiwa kusign. So waka mix. Unapata kulikuwa na Karaga alikuwa ametoka Talanta, Kere alikuwa ametoka Bidco. Kulikuwa na wasee. Plus kuna wasee walitokanga Kitale wakanijoin. Huyu Mendy mwenye ako Murang'a Seal.
Oh, ehe. Eh, Mendy namjua. Oh, Mendy mlikuwa naye nini?
Mendy. Hiyo timu ilikuwa mbaya, ilikuwa katimu kanajijua like mnafikiria tuna guess guess.
Nakumbuka hata Unyesi aliwapea mpaka basi.
Akatupatia basi.
Ulikuwa bado kuko mkipewa basi? Okay.
Tukienda Stato tulikuwa.
Okay. Na bahasha juu yake.
Ilikuwa bahasha hapo hivyo, unajua tu kukuwa tumesikia kitu kaa tu, mliona hivi do inatoka hivi mzee.
Ehe.
Hiyo time naye niliona hapo ndio sasa ilinipatia hiyo pace ya football. Juu vitu zilikuwa zinasonga. Kulikuwa na huyu TM fulani, siwezi aja mforget. Alikuwa anaitwa Robert. Ni yeye alinishikilia mbaya. Hata hiyo design yenyewe nilikuwa shule.
Oh, yeye alikuwa timu wa nini?
Alikuwa TM wa marafiki.
Ehe.
So kulikuwa na hizi behind the scenes. Like sikuwahi enda kuomba msee kitu. I think ana do job na Safaricom. Sikuwahi enda kuomba mtu kitu. Boots, food. Sikuwahi ajaenda kuomba. Huyo msee alikuwa anakamigi through all the time.
Ehe.
Ilikuwa nikimpigia tu simu hivi moja, alikuwa anakamingi through mbaya.
Aha. Bado mko in touch?
Bado tuko in touch.
Nice. Aha.
So ilikuwa timu yani to me hiyo ndio timu yenye I say kwa hiyo my kuanza career yangu, hiyo ndio timu yenye nilikuwa happy sana.
Career yako.
Hiyo ndio timu yenye nilikuwa na peace of mind.
Okay. Oh.
Nacheza tu ball.
Wewe ni ucheze tu ball, kila kitu itaenda sawa.
Hivyo sasa.
Ukatoka ukarudi, mbona ukakimbia ukakuja Rainbow?
Kwanza sikuenda Rainbow. Marafiki tulika mingi tukaregister, ilikuwa inajitanga Betway Cup.
Oh,
Betway Cup juu tulikuwa team fiti, tunaweza compete. Tulikuwa tumecheza na Murang'a Seal hiyo time wakikuwa NSL. Friendly, tulikuwa tumeokota 4, like Fortune Sacco tumewapiga. Like hizo timu za Mlima zote tulikuwa tunazipiga tu. Kwanza time tumepata basi.
Oh,
We sema tukupate wapi?
Sitakuja.
We sema tukupate wapi?
Ehe.
Tutakam.
Ehe.
Tumepiga piga ma friendly hapo hivyo. Tukaona tuko best. So huyu TM bado akakuja na akasuggest hiyo story ya Betway Cup. Akaregister. Tukacheza na Murang'a Seal, I think game ya kwanza tukawatoa.
Oh, ehe.
Tukawachuja. Si mapena kwa grao.
Kwa grao. Aha.
Tukapewanga timu gani? KU.
Aha.
KU alitusumbua. KU alitusumbua mbaya. Tulipiganga 2-0, 2-0. But ilikuwa fuluki fuluki. Watu hiyo walikuwa na wako na speed. Walikuwa wanatupeleka tu mbio. So hapo ndio tukajua quality yetu si ya kucheza na hao si wadogo like hizi timu za huku chini chini. Tukakuja tukapewa, I think ilikuwa Tusker. Hiyo time ya Matano. Tulipelekana na Matano. Alikujanga home. Tulikimbizana, tulipelekana na ma 5.
Eh.
Walitupiga ka 4. Na unajua hizo 4 walitufunga dakika ya ngapi? Ya 80, 84, 87 na 91.
Pala.
4-1 tulikuwa tumewatinga first half tumekaza.
Eh.
Buda tulikuwa tumekaza mbaya.
Aha.
Walitutinga. Tukakubali tukatoka. So after kucheza hiyo game ya Tusker, Uku alikuanga Posta hiyo time.
But.
So hapa sasa ndo nakam kumeet na Uku.
Oh, Kochokumbi.
Alikujanga friendly. I think alikujanga friendly nini mara huko Nyeri, huko Kinunga Stadium. Tukacheza akatufunga 3-1, lakini after then ndo sasa tukabonga naye nini, tukasema venye una push ball kwa una miaka ngapi? Hiyo time nilikuwanga tu 17. Kwa miaka ngapi? 17. Tuka exchange numbers, akasema kuna place naweza kupeleka nini, si unajua tu venye makocha yao huanza story, naweza taka kuja Posta. Si mimi nikasikia Posta. Mi sikukuwa na think about pro hiyo time. Nilikuwa nimekushow, sikuwa na think about pro. So after ukuwa amecome in, I think acha niseme hapo ndo challenges zilianzia sasa. Juu nilianza kuthink, kumbe naweza cheza KPL. Yeah, like coach, top coach ananiita aje bana.
Oh, eh. Ehe.
Ile nikaanza kukuwa more impatient.
Aha.
Umeget?
Aha.
Ile nasema, mimi nataka kuenda bana.
Okay.
Umeona? Bado mimi ni young na feel yo
Aha. Sasa uko na psycho unataka kwenda ukabondana nao huko juu.
twende inatosha. Akani invite fiti, ilikuwa Tuesday. Na mimi nikaomba TM ruhusa. Akanipatia dido na akasema ukifika huko mimi nitacater everything.
Nani TM ama huku?
Oh, TM wetu wa
Oh. Wewe ulimwambia unakuja Traus, Posta alikwambia iko sawa?
aliniambia iko sawa. So ilikuwa nikuje Tuesday. Unfortunately hakukuwa kwa country. Alikuwa ametravel.
Nani TM wenu?
Huyo TMF.
Aha.
Nikaambia ule coach sina do na inafaa niende. Ilikuwa katikati ya month, so mambo hazisongi fiti. TM hayuko, ndio uniokolea. Nikajaribu kupiga simu 1 2 nipate do yenye nitafika nayo mtaa. Sikupata. Lakini nilikuwa sana ma savings zangu kidogo zenye unaenda lakini unaenda uoga. Unaona uko na do utafika lakini ile uoga ile we place uta stay nini.
Oh. Ehe. Ehe.
Sikuulizanga huku, like mi ni msee mwenye nilikuwa naamini kila kitu ita happen. Kila kitu ita happen.
Okay.
Weenda. Si nimejitoa. So ilikuwa nikujange ni stay umo kwa beste yangu fulani anaitwa Brayo. Kufika Brayo pia mabeste nao nini. Na tukachill kama 2 weeks. So bado nasukuma tu huko nini.
Lakini kitu yenye nilido wrong, sikuambia ukuu kitu yenye napitia. Mbona kale kafia, ama nitamwambia tena aseme nitanirudi huko tena nini, eh?
Oh, aseme niishie. Umwambie ehe.
Sasa kale kafia kalikuanga ndani ba. Nikasukuma. Dozi kaisha. Nikasema nitaanza kufanya. Nikajaribu kupigia TM, nikamtext hadi WhatsApp. Akasema hayuko Kenya. Akanilink na msee fulani. Huyo msee akanitumianga ganji. So pia place nilikuwa na stay, unapata kulikuwa na hiyo 1 2 1 2 nini, si ikabidi mimi nime pull out. Nikaenda nikatafuta place yenye nitakuwa na stay, nilipa 3 so. Nikisukuma hiyo nini, hiyo ma trials hapo. Mi nikaona hapa hivi, hapa na imeanza kukua ngumu. Last day nilikosanga place ya kudoze. Niko mbaya. Huwezi piga simu home juu ni stress utaongeza huko.
Wallahi.
Nilirudingi tu hapo inako. Katafuta kabase nikadoze.
Kwa street tu.
Kwa street tu.
Wallahi.
Wallahi. Nipiga tu hapo lepe yangu fiti. Na mimi niliambia tu God hapa hivi nitafika asubuhi mimi. Hapa nitafika.
Ukalala kwa street.
Lala bana.
Gwanda zako hapo.
Kwa kichwa.
Ukajekelea gwanda.
Na kesho nikaamka tulikuwa na friendly ya mwisho hapo Posta. Alafu napiga friendly ilikuwa saa 4. Huko Nyeri washanitumia 9 inafaa nikuwe tuko na game na Kahawa United.
Jioni.
Hiyo jioni saa 9.
Ehe. We, na friend ni saa 4.
Friendly ni saa 4. Lakini sasa nilikuwa nimeamua kama ni mbaya ni mbaya. Naenda kukuta huku, nimwambie bana mimi nimekuja huku na wewe bana hata unipatiangi anything. Unadai mi I'm just 17 years, sina any family. Nikafika huko before your game, nikamchapia kwanza mimi namaliza hii game kana naenda bana. Sitaki wewe uniongeleshi bana. So after hapo ndio akaniambia kuna hii project inakam. I think ni project fiti sana. Na nataka uko kwa hii project. Alikuwa anafikiria niko fiti by the way yeye. Akaniambia, na si ungeniambia hii story hadi tungekuwa tumesort.
Oh, sasa ndo unamwambia teta jana
Sasa ninamwambia na nisikia mwisho inafaa nikuwe naenda yani.
Oh, unamwambia mazee hata jana mazee nimejiekelea tu boots.
Sikumwambia hiyo story.
Huko umedozi nje.
Sikumwambia bana hiyo story ilikuwa story yangu hiyo.
Mbona ulikuwa unaona aibu kujibonga?
Nilikuwa na feel tu niko sawa.
Hata kulala nje uko tu sawa.
Mimi as long as kesho ndaenda nipige friendly yangu. Fiti. Na niko safe. Nilikuwa na believing bana kama kesho ni kesho. Nilikuwa na believing kesho itakuwa sawa. Kesho.
Mpaka sasa una believe hivyo.
Hivyo kesho.
So ukaenda ukapiga friendly.
Yaani nikapiga friendly. Nilianza center back. Kwa mfupi by the way hiyo time, sikuwa mrefu sana. So mastriker hao, mastriker wa bigi bigi walikuwa wanakaa mingi kwangu. Kama hiyo day tulikuwa nacheza na timu gani? Kutoka tuko Kisumu. Jumanyata ama ilikuwa inajitaji. Walikuwa na prepare Chapadimba.
Okay.
So walikuwa wanapiga ball zote kwangu. Hapo kwa mfupi. Na hazikuwahi pita. Hadi sasa wanashindwa wadu nini. Nikamaliza kama fullback. Hapo ndio kuwa kaniambia wewe nani mbuda. Wewe tutafanya hii project na wewe. So hiyo project ilikuwa Rainbow sasa.
Rainbow sasa, ehe.
So si nikamaliza friendly, nikaingia Nyeri.
Nyeri.
Nikafika Nyeri ule coach bana ameniwekea ma feelings bana. Timu yenye timu walikuwa wamefungwa game last sikukua.
Okay.
Kuna kale ka motivation tu fulani yenye na believing pia mi naweza put into my teammates alafu mambo isonge.
Oh, yeah. Okay.
So walikuwa wamelosing last game. Nimefika game ishaanza. Ule TM alikuwa amekam. Alikuwa ametoka, alikuwa ameenda Dubai. Akanipick tao, tukakuja naye hivyo ground game ilikuwa imeanza. Nikakuja nikachange, walikuwa wameandika kwa hiyo match sheet. Nikaenda nikakaa hapo kwa bench. Tukatingwa na hiyo kahawa nini. Ule kocha ameniwekea feelings, hataki hata kunichezesha bana.
Oh, ehe.
Na huyu jamaa anatuachia shida huyu.
Ehe.
Time yenye tunamunida ameenda. Lakini nilikuwa namtext namwambia coach ni hivi ni future tu nini kung'ang'ana kutafuta jina pia na kujulikana.
Yeah, true.
Second half Bado wadai kuniingiza bana.
Mhm.
Ndio ule TM akakuja akamwambia acha kukasirikia kijana, eka kijana acheze bana.
Mhm.
Venye tu niliingia mambo ikaanza kutiki.
Mhm.
Hata sikukuwa naguza ball.
Mhm.
Tunafunga tu.
Ehe.
Tuna 4. Ikaisha 4-1.
Ah. Ehe.
Na life ikaendelea, kanyamaza, mimi nikanyamaza na life ikaendelea.
Mhm.
Tukapush.
Mhm.
Hadi sasa ndio time yenye team imetrend nini, tumeshinda magames mob.
Mhm.
Connection 1 2 Uhuru basi. So mambo ikaanza kukua live.
Mm.
So nikakuja nikajipata in a span of few months niko kwa team kenye kanakaa kukua pro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna basi, kuna nini, training allowance, nini, umeget.
Okay. Aha.
So unatoka hapo at least unajijua kidogo.
Unaweza jipanga, unajua nini nini, ehe.
Mambo ikaanza kuenda senege mnege tena huko.
Mhm.
Kaanza hizi masiasa siasa, unajua pesa ikianza kukaa pia, matimu za Kenya hizi zinakuwa na mambo mingi.
Na mambo inakuwa mosi. Mhm.
Tukapush, midi ikafunguka window.
Mhm. Mhm.
Sasa si ni project.
Mm.
Mimi akili pia ilikuwa tuko project. Sema acha niende project juu actually mimi nilikuwa msee wa kwanza niende Czech Republic.
Mhm. Oh, kwa hiyo project ya Rainbow.
Like kwa hiyo project ya huku.
Ehe.
Ilikuwa niende Czech Republic.
Mhm.
Msee wa kwanza. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza nini.
Mhm. Mhm.
Tukaanza ma plans hapo hivyo nini.
Mhm.
Sikukuanga na documents fiti.
Mhm.
So pipi yangu haikutoka.
Mhm.
Hiyo story si nikachorea nikasema itakuwa sawa.
Mhm.
Juu mi bado na believe tu itakuwa.
Mhm.
So tukapush hapo Rainbow kidogo, Div 2, Div 2, Div 2. Mambo naye niko na itiki. Hiyo time sasa ndio nilikuwa naishingia hapo Marish.
Okay.
Naishi mahali tulikuwa tunatrainianga hapo Toyoyo.
Oh, ehe, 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 ehe.
So hii do kidogo yenye nilikuwa na get hapa, unapata nalipa keja hapo, food, nini nini, kulikuwa na ka winning allowance.
Aha. Aha. Mhm. Mhm.
So na magame tulikuwa tunashindanga, so unapata leo tulikuwa tunashinda shinda magame.
Hapo Rainbow. Rainbow unasema mlikuwa vizuri sana. Mhm.
So tu tudodo tu allowance hatukuwa tunachelewa.
Mhm.
So ikatu keep on tu Nairobi.
Mhm.
Pia nikakam kujuana na wachezaji. Tulikuwa young but I think ilikuwa collective.
Mhm.
Kitu kama okay, the likes of Paul Jawa, Ryan Ogam, Mansur.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tulikuwa tu mbogi, Tyron Kariuki. Like ilikuwa tu mbogi yenye
Yeah. Mhm.
I think Oku pia naye alikuwa mjanja hapo hivyo.
Mhm.
Juu unapata kalikuwa ka kitu complete. Umeona?
Okay. Aha.
Yaani ka kitu kenye mnaweza enda mfightie kitu. Yeah, that's why tulikuja kwa map haraka.
Mm.
Yeah, like ile scouting yake na ilikuwa best.
Okay. Okay.
So Rainbow tukashikiliana hivyo. Tena nikaka mingi nikatoka.
Aha.
Nilikaa ndo nikwambia nimeenda teams mingi in a span of 4 years.
Aha.
Niliona mambo haitiki.
Aha.
Na pia nilikuwa nimeonja Posta Rangers KPL.
Oh, ehe.
Naona KPL ni rahisi kuliko wapi?
Huku chini.
Kuliko Div 2.
Aha.
Si George Leo akakamingi na hiyo mradi ya Vihiga Bullets.
Vihiga Bullets. Ehe.
Nikasema sasa acha nikimbia hapa Vihiga Bullets kidogo nione venye kuna se. Alikuwa ameniambia oh governor nini. Yeah, so hizo expectation.
Eh. Aha. Aha.
Nikasema acha niende.
Aha.
Manze nikaenda huko down. Yes, utacheza ligi lakini noma.
Aha. NSL.
Haikuwa NSL, ilikuwa KPL, ile ligi yao si ilikuwa null and void ile juu ya COVID ile fulani.
Oh, eh, eh, eh. Oh, ile time wakikujanga wakiwa Premier.
Hiyo sasa.
Ehe.
So tukapiga hapo hivyo 6 months.
Mhm.
Tumeng'ang'ana.
Mhm.
Na ni governor anajaribu kutafutana na sponsorship nini wapi? Governor itakuwaje? Anasema tu mi kitu yenye naamini sponsor atakam. Na ile kitu alikuwa anatushowing sponsor atakam, sponsor atakam.
Mhm. Eh.
So hiyo pia kitu mi nasema ilikuwa inatu keep moving.
Ehe.
Juu leo tunaenda tunacheza na City tuna win, kesho tuta lose, ile day nyingine tuta win. So ile day tuna win tulikuwa tunajimotivate na nini?
Mhm.
Sponsor atakam.
Mhm.
Ama kuna msee mwenye atakama atoe hapo hivyo 200K mnapata stake.
Mhm.
So mnasema tukiwin next game ndio itatoka.
Mhm.
So tunaenda kwa hiyo game.
Mhm.
So venye tulikuwa tunadu hivyo unapata Days zinasonga nini, vitu haziko poa, but you're okay, you're pushing, uko na energy.
Aha. Aha.
So nikapiganga huko miezi 6.
Mhm.
Nikaona hapa hivi hapana.
Mhm.
Peace of mind inahitajika hapa hivi.
Mhm. Mhm.
Tena nikatoka huko.
Mhm.
Nikakujanga, nikarudi Nyeri.
Mhm. Mhm.
Nilirudi Nyeri juu nilikonga na keja huko, kila kitu nilikuwa nimeasset kwangu vizuri.
Oh, ulikuwa umeshaacha vitu, ulikuwa umeacha huko.
Kuna vitu zangu mob. So nikaenda nikatafuta keja kangine kazuri.
Ukarudi tu Nyeri huko.
Karudi Nyeri.
Aha.
But this time nikaenda kwa kale katimu ya kampuni. Kwa kanajitanga Royal Fresh.
Oh, ehe, ehe, ehe.
Kampuni ya maziwa.
Ehe. So ulitoka Premier ukarudi.
So nikarudi huku hivi Div 2.
Ehe.
Nikasema huko unajua ilikuwa tu premier, ni premier, yani premier.
Ehe. Mm.
Plus sikukuanga na ile mentality ati nitacheza top sijui nini.
Mhm.
Umeona? Bado nilikuwa myoung.
Mhm.
Nikarudi yako kwa timu ka Nyeri bado, Mkurueni huko.
Sasa mbona ukurudi Marafiki?
Singerudi Marafiki.
Mhm.
Singerudi Marafiki.
Okay.
Hiyo na sasa ilikuwa ishaniingia kwa kichwa.
Wewe hutaki kurudi.
Like place umetoka pia
Wewe ushinde umerudi.
usishinde umerudi huko nini. Siasa ilikuwa huwezi rudi kwa siasa.
Okay. Mhm.
Nikaenda Royal Fresh.
Mhm.
Nikasema hapa hivi niko sure na ni kampuni do itatoka.
Mhm.
First of all lazima nijistabilize kidogo tu na do kidogo tu.
Mhm.
Ndo ni think what's next.
Mhm.
Tukasukuma hapo Royal Fresh, tukasukuma, tukasukuma. Na hapo tulikuwa tunashinda magame.
Mhm.
Katimu kakapanda Div 2.
Mhm.
After team kupanda Div 2, Rainbow nao walikuwa wamepanda Div 1.
Mhm.
Ndo nikaona sasa venye vitu zimetiki hapo kwa ukuu na amenipigia tenje.
Mhm. Mhm.
Acha nimche.
Oh, ukarudi hivyo.
Acha nicheki huku.
Oh, alikutafuta? Aha.
Alikuwa ukuu alikuwa ananitambuanga. Sasa unajua yeye anapenda mchezaji mwenye ana play under instructions.
Mhm. Oh, aha.
Ni mse mwenye ni mtactical ule jamaa.
Mhm.
Anapenda tu mse mwenye we play tu under instructions, mambo zitaingiana. Yeye alikuwa anaaminingi hivyo.
Okay. Aha.
So nikarudingi hapo Rainbow.
Mhm.
Hiyo time wako na clubhouse nini.
Okay.
Alafu pia nimetoka kwa pressure manze, ni pressure nakimbizana na life home.
Oh, aha.
Home wanajua niko fiti, mkoro, tenje nini.
Aha.
Nikasema hapa hivi acha nitulie.
Mhm.
First of all ile clubhouse kwanza ilinisaidia nikachill. Nikatulia tu.
Also ulikuwa unaishi clubhouse. Okay.
Nikatulia. So hapo nimefika 18.
Mhm. Mhm.
Akili ika relax kwanza. The first 2 weeks. Nikafeel hapa sasa ni kujiredeem.
Mhm.
So window ya Div 1 haikuwa imefunguliwa, lakini nilikuwa kwa team.
Mhm.
Tukatrain hiyo the first week na the second week window ikafunguliwa.
Mhm. Mhm.
By the time nilikuwa nakuja Rainbow walikuwa number 9.
Mhm.
Hiyo Div 1.
Mhm.
Number 1 alikuwa amewashinda na 17 points.
Mhm.
Hapo hivyo na hukuwa anataka kupanda.
Mhm. Mhm.
Hukuwa anataka kupanda. So tukakaa chini, tuka agree on terms nini.
Wewe na yeye. Aha.
Tukaelewana, tukapiga macalculation hapo 1 2.
Mhm.
Na ilikuwa inaweza happen.
Mhm.
Yele akaniambia tu Wafula hii kitu ita happen.
Mhm.
Tukikuwa tu serious to win game 6 kwanza ita happen.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia coach ni trick lakini wacha tusukume sasa.
Mhm.
Tizi sasa. Tokanga huko saa 10 huko Runda.
Aha.
Saa 10.
Mhm.
Hapo unajua amekwambia mwenye atakata kuamka muache.
Oh, team basi itakuacha.
Team basi itamwacha.
Mhm.
Buda life ikaanza hapo sasa, ile usikia life ya ni kama ni commitments.
Mhm.
Like na feel kama kuna year pia ilifanya niko committed sana na football.
Mhm.
Ni hiyo hiyo.
Hapo ilikuwa 2022 au 2020?
Ilikuwa 23.
Okay.
Ilikuwa 2020.
Mhm.
2022.
Mm.
Katikati.
Okay.
August.
Mhm.
Ilikuwa August, I remember.
Mhm.
We tukasukuma. Game ya kwanza game yangu ya kwanza kucheza ilikuwa na Dandora Love.
Okay,
Ilikuwa derby sasa, Rainbow Na hiyo Dandora ni derby. So hiyo naye lazima tu grau mount grau ijayo. We tukatoka 0-0. We plan sasa ikaanza kukataa. Number 1 akashinda. Ikakuwa ametuachia tu 20 bana.
20. Ehe.
Bado kuwa anasema ita happen. Mimi na believe tutakuja ku make history hii Div 1. Yeah, alikuwa anasema tu hivyo kila time. Tulienda kucheza tena na hiyo team away game ya kwanza, Young Bulls. Na mi plan yangu ilikuwa ni kiingia Rainbow at least nisi lose game kama 10.
Wewe umejiambia tu hivyo.
First game ya mimi kwa heart sikuwa iambia msee lazima ni win game kama 10 nikitaka hii plan ya huku ifanye nini?
Okay.
Niingiane ya kuwa champion wa hiyo Div 1. Tukaenda Malindi kucheza na hiyo Young Bulls, hao ndio walikuwa wana lead table. Tukasukuma tukasukuma. Wakakuja kutuibia dakika ya mwisho na offside. Wakatufunga 1-0. So gap ikakuwa 23.
Ehe.
Mimi nikasema sasa hii imeenda. Like niko committed juu najua kitu inaweza ni give. So tukaanza kupush. Niambia tu wasee si tu win tutafute ni allowance. So mi akili yangu ilishift kutoka kwa points hadi sasa kwa allowance. Hiyo time sasa kina Steiner Msasia nani?
Ehe.
Tukaamua bana jamaa. Ryan Ogama hapo hivyo. Alikuwa ameenda Dubai amerudi. Sasa ni kusukuma sasa.
Kusukuma.
Tyron Kariuki nani? Kina Mansur ni tusukume bana debe. Tukasukuma. Tulika Mungu kurealize after 10 games without a lose tuko number 4.
Ndio mnashtukia.
Tunawaona hivi hapa hivi.
Eh.
Sasa huku akakuja na ma training zake sasa za top. Akasema sasa jamani, we are close. Tuko close. Haifai tufanye mistake. Do ikakam. Wote walianza kupata salo end month by the after hizo tu mawin tu. Wase wakaanza kupata masalo masalo.
Mkiwa Div 1. Aha.
Wanapata masalo sasa.
Aha.
We tukasukuma tukasukuma tukasukuma.
Aha.
Tukakam sasa kucheza na Nairobi. Hii Nairobi United walikuwa number 2, Young Bulls number 1, sisi number 3.
Aha. Okay.
Na ni derby zote.
Ehe.
Sasa kitu yenye si hatukuwa tunataka, tulikuwa tunataka kwanza huyu Young Bulls aende juu. Despite tuko na rivalry ya Nairobi na Rainbow, tunataka tupande hivyo wawili.
Oh, okay.
Yeah. Ilikuwa rivalry ya ball, lakini si ni mabeshte, unapata huku nje sisi ni mabeshte.
Oh. Aha.
We tulikuwa tunacheza na Nairobi Stima. Tulikuwa tukiwatinga wanatuacha point moja. Si tumekuja Stima mambo imeclick. Tumewatinga, wametuacha point. Young Bulls nao wanafungwa tu huko. Wametuacha point 4.
Okay.
Na bado tujacheza na Young Bulls.
Aha.
So sijui Nairobi walifanyanga blunder gani. Oh, tulienda 3K tukawin 3K.
Aha.
Nairobi wakakuja wakapigwa nayo 3K tena.
Okay.
Ilikuwa tu back, si tukicheza na 3K next week Nairobi watacheza nayo 3K, ilikuwa tu hivyo. Like ilikuwa tu hivyo.
Oh.
Si tukimalizana na huyu anashikana tena na Nairobi hivyo.
Aha.
So Nairobi tuka minus.
Oh, mkakuja juu yake.
Tukabaki na huyu Young Bulls.
Ehe.
Mambo tulikuwa tunasikia like kuna feeling, unaona hiyo feeling ya kukuwa champion. Hiyo ndio kitu yenye ilifanya maboys wengi kutoka Rainbow wakuje kwa map.
Aha. Aha. Okay.
Kulikuwa tu na ile Oku alikuwa ametuweka ile spirit fulani.
Aha.
Kulikuwa tu na kispirit alikuwa ameweka wasee.
Aha.
Like hatukuwahi jua kulose, especially tukipatana na ati Gor sijui nini, hatukuwahi jua.
Aha.
Alikuwa anatu prepare tu kwa top football, kwa professional football.
Okay.
So tukakam second last game ilikuwa Young Bulls. Hii nilipatanga hii cut.
Oh.
Hii cut hapa.
Aha. Ukipiga ni allowance.
Ilikuwa napigania title.
Wapo hiyo hiyo. Wasema ni ya title.
Sikuwa nataka pesa.
Sasa umefika mahali pe.
Sitaki pesa. Nataka tu kikombe. Hivyo tu.
Eh. Eh.
Hey, ilikuwa bigi.
Eh.
Nikatry nikamwambia jamaa bana, mi kitu mi naweza maliza. Hii kitu mi naweza maliza manze.
Eh.
Wakaniambia Wafula, hii nitaka kushonwa bana, wewe enda hapo nje. Nikatoka bana. Kutoka tu hivi bro. Kitu tumefungwa 2-1.
Ay, ay, ay.
By the way, hiyo game ni mi watch mpaka saa hii.
Eh.
Sikumaliza hiyo ball tu venye ilichezwa hivi set piece, ilikuwa set piece yetu, ilipigwa hivi ikapurwa huku.
Aha.
Ilianguka tu kwa nyuma kaa tumetingwa manze. Na nilikuwa kwa ambulance nashonwa. Nasikia Young Bulls wana celebrate bana.
Inakuuma mbaya.
Nachungulia hivi bana, nafikiria ni sisi tumepiga free kick hivi tumetinga. Kumbe bana hiyo free kick ilipigwa ikarudishwa bao.
We?
Nikaanza nitarudi hapa ndani. Kwanza nikaambia huyo doki, we funga hii kitu haraka, nitakutoka hapa. Akafunga funga nikatoka. Unafikiri sikuenda hadi hiyo side ya bench, niliitisha tu bibi nikavaa na nikabaki side ya huku kwa line. Mimi nikakuwa coach. Hadi sasa nawaambia vitu zenye ukuu alikuwa anawaambia shoot from far bana. Wewe shootia tu mbali iko sawa. Tukatinga. Stein unazoea na kwa mtu mabahati bahati.
2-2.
2-2. Game ikaisha hivyo at least. Sasa Young Bulls tumetie points.
Okay.
Na tuko tu hapo juu tumetie. So sisi tunaenda kucheza lakini tuko na mabao. Tulikuwa na mabao 29 au sijui 13. Yeah. Nairobi United hata tukitie bado tulikuwa na mabao mingi. Yenye msee lazima hiyo game ya mwisho afunge maybe team bao 15 ndio kufikie. Tulikuwa tunaenda game ya mwisho na Liberty. Ilikuwa second last. So hii game inaweza determine sana nani atabeba ligi.
Okay.
Tulikuwa tumecheza Wednesday, so game ni Sunday. Sikupatiwa time ya kupona.
Uko Ndakas?
Na ukue. So nilikuwa nimefura side moja design. Mzee, hiyo divan sitaisahau mimi. Hiyo divan ilikuwa yes, umeumia lakini uko happy. Sema tu hii niko ndani, hii msikuwe na pressure. Hii mimi niko ndakas.
Na ulikuwa unataka kuwa Ndakas?
Mimi niko ndakas, hii msikuwe na wasiwasi. Paka ma teammate venye wamekusaik nini yenyewe una feel. Una feel kuna kitu. Sasa hapo kwanzia hapo hivyo kwanza ukuu akasema mi my captain hajai kuwa msee mwingine. Captain wangu alikuwa tu Wafula. I think alikuwa ananiingiza ndio nicheze hiyo game.
Okay.
Akasema, so from today Wafula is our captain. Ai, nikaona sasa msee ananipatia captain. Yes, mi nilibelieve nataka nicheze hiyo game. Mi nikachukua. Na mavinini zangu mbele kwa touchline huko mbele. Tena siogopi. Tukaanza game. Tulipiga Liberty, I think ilikuwa 3-1. Alafu alikuwa ametuambia clean sheet. Clean sheet kila mchezaji ataenda na home na 5K. So mi sikukuwa nafikiria win. Nilikuwa nafikiria kwanza clean sheet. Definitely nilikuwa najua kina Stein watatinga. So nilikuwa nafikiria sana about clean sheet. Tumepush dakika ya 83. Tukafungwa bana. Na tuko 3-0 bana. Ay, ay, ay.
Thao tano imeshuka.
Nilipigia diwa se kelele. Kwendeni huko bana. Mimi najua tushabeba league. Nikamwambia tulikuwa hiyo defense line yetu ilikuwa Gwanda. Ilikuwa Gwanda mimi. Nacheza na Hashimoto.
Oh, aha.
Hashimoto, unajua Hashimoto? Na Hashimoto. Na kushoto. Left huyu mwenye tuko naye Nairobi United huyu Kevin Osanya.
Oh, Osanya mlikuwa pia naye Rainbow,
Yeah. Tuliwatusi bana, mnashindwa kushikilia tu dakika 7.
Mate.
Tukaja mingi mbaya tukaachilia. Lakini si tushajua tumewin game na tumepanda.
Mmepanda NSL.
So game ya mwisho tulikuwa tunakuja kucheza na Kibera United. Which hata haikuwa important juu tulikuwa na mabao mingi.
Oh.
Ndio wakatufungaga 1-0. Chezanga huko Dago. Hivyo ndo tukapandanga NSL. Na wasee wakakuja kwa map fiti sasa.
Yeah.
So after there mi hata sikukuwa na think ati yes ni kulikuwa na offers. Kulikuwa na ma offers mingi za KPL. But nilikuwa nimelearn before star rush. Pia akili yangu sasa ilikuwa ishatoka locally.
Oh. Oho.
Na think tu mi nafaa niende Dubai, inafaa niende wapi, umeget.
Rainbow itanipeleka majuu.
Na pia nilikuwa nataka kufeel NSL iko aje. So tukapiga tena hiyo season next NSL. Tukaipiga fiti, tulimaliza number 7. Tulimalizanga number 7. Of which tulikuwa tunarania title. Kuna time yenye tufika tulikuwa tunarania title, tulikuwa number 2.
Oh,
Kuna time tulikuwa tunaenda title, kukakuja mambo mambo tena nini.
I think hapo ndio Rainbow vitu zinaanza kuchange change.
Hapo sasa ndo timu ilianza mambo ilianza juu pia expenses nini, sponsor ameanza kuleta mambo mingi mingi. Kutravel NSL by then ni expensive league bana hii Kenya, hiyo ndio kitu mimi najua.
Ehe, ni ukweli.
So do ikapotea hiyo time ya mwisho mwisho, hizo dakika za mwisho. So tukaachilia watu, we food bana, wasee walikuwa na familia wakajitoa.
Oh.
So hata ligi tulikamingi kumaliza watu 12.
Oh. Oh.
Tulimalizanga hiyo ligi huko Migori huko.
Oh, na Migori Youth.
Watu 12.
So hapo ndio ulikuja ukatoka ukaenda Murang'a?
After sasa, si after team imeisha. Ilikuwa sasa maybe kila mtu alikuwa ni ujipange mapema mapema, huwezi ngoja.
Jisimamie.
Huwezi ngoja ti. Pia tulikuwa wengi, huku wataanza kusaidia watu wote saa ngapi.
Ni kweli.
So ya Murang'a Seal ika come through. Haikukuwa ngumu, so niliona tu ilikuwa time ilikuwa imefika. Like mambo ili click tu nikasign huko na tuka move.
Okay.
So kufika Murang'a naye sikuwa hata like new climate, vitu zinakaa different.
Toka town mpaka huko Grau Sports Pesa Arena.
Bado imagine, itakuwaje ligi. Tukaanza ligi, tulianza ligi poa. Sasa hii ni officially sasa niko KPL.
Umeshajipata KPL sasa ndio hii.
Sasa ndia ngoma juu. Tukasukuma. Sikuwahi kosa kwa squad. Sikuwahi kosa kwa squad hizo game za kwanza.
Ulikuwa most games ulicheza.
I think nilicheza 30, 32.
Ulimiss game mbili.
Mbili, 32. 32. So game za kwanza tatu sikucheza. Walikuwa na unajua kuna wale mapapa wenye pre-season imekuwa yao.
Yeah, na hukuwa pre-season.
Pre-season sikuwa ikianza anza. Wakapiga piga hapo hivyo. Tukashinda Ulinzi. Tukarudi home, tukapigwa na KCB 2-0. Tukakuja we tukapigiwa touch. Nilikuwa kwa bench hivi. Sharks nao walitupigia touch. Tulicheza na Sharks. Unajua sasa mimi niko live. Naona sasa Sharks wakicheza live.
Wewe sasa ulikuwa bado hujaanza kuguzishwa.
Nasikia tu, oh, Sharks ni wanoma nini. Mi si fan ati naenda kuona magame huko hivyo sijui nini. So this is the first time naona like Sharks wakicheza ligi.
Okay.
Walitupigia. Wafula utaingia? Wafula utaingia? Si leo. Si leo.
Wanasema mliitafuta.
Ngori. Kila mtu amalize ngori yake. Game ikaisha 3-0. Tukarudi, tulikuwa tunaenda kucheza na Mara Sugar. Hapo sasa ndio 3.
Mlichapwa na touch juu yake.
Dandora. Watu walikuwa wanateleza sha. Lakini Dandora nayo uko ground udu.
Iko hiyo nini, grip yake iko sawa.
Yeah, iko na grip, haiko na grip dead. Watu walikuwa wanaanguka. So unajua wana keep ball, alafu sisi tuna press ground pia iko stable. Wase walikuwa wanaanguka bana. We. Lakini mimi Dandora most of my matches nikikuwa NSL. Sasa ni kitu yenye nimeimaster. Hata tukitoka Murang'a nilikuwa naambia, Dandora ni grao yangu, msifanye mambo mingi. Alafu tukifika Dandora mnataka niingie, Time yenye imeharibika ndio niingie, hapana. So pia Dandora ni grao yenye ilikuwa tu hapa kwa akili. Na juu mi game zote zenye nikikuwa Murang'a nimecheza Dandora nimeshinda.
Okay.
Yenye nilipigwa ni moja, ni ile ya Gor na tulidraw tukaenda pena.
Oh,
So tukacheza na Mara Sugar. Sasa ni game yangu ya kwanza. Tukaimanage, tulimanage hiyo game. Tulifunga first half. Ile bao fulani Kapchanga alipiganga scream, ile trend, ile yards alipigia mbali.
Oh,
Tumechunga hiyo bao bana. Tumeichunga. Tumeichunga. Wakapata set piece. Walikuwa na msee fulani hapo ako KCB saa hii.
Nani?
Esokole. Huyo.
Sokole.
Ni mdeadly set piece. Alilima set piece ingine hapo.
Ikajigonga gonga ikaingia. So game iliisha 1-0. We pressure. But sasa hii officially niko recognized na mafans. Unajua Murang'a na ilikuwa ukuwa tu kwanza recognize.
Oh, yeah. Ehe.
Nimemanage hiyo game fiti, ma saves ziko nini. Bas, nasema sasa nimeanza kujileta kwa map ya starting lineup. So niko sure next game ndaanza. Tulikuja away kucheza na Mathare, Dandora. Tukafunga Mathare. Nasema mambo inatiki. Mambo inasonga, mambo FC home 1-0 win.
Nakuja naingia ligi, niko Premier sasa. Ehe. Ehe.
Mambo ikasonga vizuri. After there sijui kulifanyikanga nini. Tulicheza Abdalla, before Abdalla sasa atoke. Tulilose na Tusker home 3. Ile Ogama kitufunganga haraka haraka. Fungia mbali, kipa anatoka kufungia tu mbali. So mambo hapo hivi kwa nikaleta balaa. Tunafungiwa home 3. Si ikabidi wamechange tena management hapo hivyo.
Oh, rotation ikapigwa.
So after there tena ikabidi ni ku keep on ku move. Tukakuja tukaeka clean sheet, tulieka clean sheet 7 zikifuatana. 7. So far nini tumesukuma hadi nikapatanga hiyo call up ya Mapinduzi Cup sasa ya national team.
Eh, ndio nakumbuka. Eh.
Mazee, kuna at times zenye una feel vitu hazimove kwa life yako na una feel uko stagnant. We jua tu God ako na plan. So live in it, alafu trust in it. It will come to happen. Don't forget to subscribe.
Eh, by the hapo ulikuwa uko Murang'a Seal.
Ilifika tu place yani mambo inaenda tu. Like team ilikuwa fiti, teamwork nini, hadi call up. So hapo ndo nikaona kumbe mambo inaweza kuwa. Ile tu kuangalia simu yako unaona email manzi FKF bana email Wafula ku available on this day nini national team call up bana.
National team mzee. Wewe. Ehe.
Kaswet. Wase tu kwanza wenye walikuwa wanasemanga kwa team, Wafula bana hawezi tusaidia.
Eh, Murang'a Seal.
Mimi ndo msee wa kwanza nimeitwa national team.
Kuna watu walikuwa wanasema uende.
Bana kuna wasee hapo hivyo bana walikuwa wananilimanga huo. Wewe.
Wakubomoa.
Wananibomoa mbaya.
Ehe.
Juu ya nini? Mimi unajua tizi ni kaa game. Sasa mimi nakufikia tu tizi tena nitafika game.
Yeah.
Sasa mtu anajama anasema huyu jamaa naye ananinyima ngaramba.
Au unamnyima namba?
Namnyima raha.
Oh.
Huyu jamaa ananinyima raha. Like piteni hiyo side nyingine.
Wewe hakuna zoezi ndogo ama game kubwa.
Hakuna zoezi na nini. Na hakuna zoezi na nini na game.
Ehe. Ehe.
Tusukume.
Ehe.
So unapata ile kukosana sometimes kwa zoezi umefika msee hapo vibaya.
Ehe.
Iza nini?
Ehe.
Na uende kwa game pia uchapane hivyo, unajua tu hizo malanguage. Mimi pia mimi nani nani?
Eh.
Sema sa kwa game nitachapana nyingine moja alafu nimkumbushe.
Umecheki?
Ndio hii.
Eh.
Sawa. Sasa ilifika place.
Eh.
Sasa wamenizoea.
Eh, wanajua tu wewe, as in, wewe bila shoe.
Kama kuna ilikuwa Maina, kuna time Maina, Wafula. Jamaa huyu Wafula tuache nini na yeye? Huyu jamaa anatusaidianga sana.
Kwa master ndiye anasema. Ehe.
Huyu jamaa hututoa kwa ngori sana.
Ehe.
Tunapoteza kaboli utapata nia anafuata kwa peke yake.
Aha.
Umeona?
Aha.
So sasa hapo ndio tukaanza sasa hiyo understanding ya team sasa. Like yeah, tumetoka places different different hatujuani.
Ehe.
Unajua mimi ni msee mwenye naweza kuja nichukue tu ball, maybe ni kuraf na ball na nisikwambie iza. Yaani sina hiyo time, nafikiria tu hiyo ball tena nitaichukuaje.
Aha.
Sina
Oh. Oh, ehe.
So msee anaweza fikiria huyu msee ni kama anataka huyu msee ako na madharau huyu.
Akwa madharau nini?
But siwezi kuumiza.
Huyo msako kazi. Ehe.
Siwezi kuumiza, na chukua tu ball.
Aha.
So tukajeli hivyo, mambo ikasonga. Si mambo ikachange.
Aha.
Mambo ili change tu once. Boom. Hiyo time yenye tuko relegation.
Eh. Eh.
Yaani umeenjoy hapo fruit. Unajua tulikuwa top 4 tukianza. Hiyo time yenye tumepiga nini?
Eh. Mlikuja lakini mko na mbwembwe, lakini pia nyinyi Murang'a Seal hiyo time mlikuwa na mbwembwe sana.
Mambo ilikuwa inasonga. Mambo ikisonga unajua mbwembwe lazima enjoy.
Eh? Ehe.
Enjoy the moment.
Enjoy life. Enjoy your moment. Mambo ikakuja ikaturn. Tulikuwa tumeenda 10 games without a lose. Tulipiga opposite. Lose na draw mbili.
In 10 games.
10 games.
Ehe.
Number 16. Mnasongeshonga tu hivi. Hivi tu. Hivi tu. Wazee, we KPL ni ngori.
Unapiga tu unapiga tu steps at the back.
KPL ni ngori. Umeona kama ya hii nini? Kama ya hii season. Ya hii season bado ni imekuwa ngori.
Yeah, imekuwa tight sana.
Umeona? Unasongeshwa tu hivi. Huwezi jua kama utajipata hapo down. So kufight hiyo kitu I think ni more sweeter kuliko kubeba ligi.
Kufight kubaki kwa ligi ni more sweeter than kwa nini?
Kubeba ligi. Mimi nilifeel hivyo.
Eh?
Like tumecheza na Talanta game ya mwisho tumemfunga hivi tumebaki.
Eh?
Nilikaa chini hivi nikasema, mashallah. Like hata
Yaani au mind we hiyo
hadi sikumind ati wewe unaweza beba ligi ama nini. Hiyo timu kubakisha tu timu hivi. Like mdosi hadi unapata tu mdosi. Like watu wenye walikuwa around hiyo team hiyo day. Kila msee aliingia grao, like kulikuwa tu na a moment of silence. Si ati watu wana ma celebration, like watu walitulia. Paka una imagine unasema wasee ni kama walikuwa wamejua hii timu yao inaenda nyasi.
Oh, yani wasee hawakuamini
Hawakuamini, walikuwa wanajua hii timu yao leo inaenda nyasi.
tunarudi NSL.
Kwanza after tumefunga, after tumefunga TV bao. Hao mafans bana hawakutulia. Walikuwa wanataka hata kuingia ground, wanatingisha paka hivi. Yaani hawataki wasee wapate chance, hao Talanta wapate chance.
Ehe.
Ilikuwa noma. Ilikuwa noma. Ilikuwa noma sana. So hiyo ndio ilikuwa season yangu Murang'a Seal. So after there tukakuja tukamalizia hii Mozzart hapa na Mara Sugar, season yangu ikaisha hivyo.
Eh.
Nikakuwa na run, nilikuwa na run fiti sana ya season pia. Nilikuwa na clean sheet, 9 clean sheets.
Oh, aha. Game zako.
Na game zangu.
Aha.
Hizo mbili zenye sikucheza. Game tatu, ya sikucheza game tatu, hizo za kwanza tatu. Kulikuwa na clean sheet moja, so team tulimaliza na 10 clean sheets kwa ligi hiyo season. Hapo ofa ikakam immediately ya Nairobi. Sikuthink mara mbili.
Ehe.
Na nikasema sasa hapa ni kurudi officially.
Jiji. Ehe.
Acha nirudi mtaa.
Ehe.
Na offer. Mimi nikakuja.
Ofa ilikuwa poa.
Ilikuwa tu fiti. Like ilikuwa better than Murang'a Seal, of which ni progress.
Oh yeah, salary, signing fee.
Hizo zote.
Okay. Ukati.
Hiyo ndio ilikuwa signing fee yangu ya kwanza sasa.
Oh, Murang'a Seal hakukuwa na signing fee.
Tangu nianze, haikuwa na signing fee.
Okay. Hope ilikuwa fiti.
Hiyo sasa nakwambia ndio moment yenye unakaa hivi chini unasema, football.
Eh, ni hii kitu.
Football pia wewe bana wewe.
Eh.
Relax. Kule nyama hata sasa.
Eh.
So nikaanza journey nyingine tena sasa hii ya Nairobi United yenye niko ndani.
Nairobi. Ukiwa na Muyoti, right?
Tuko na Muyoti.
Mlipambana pia.
Haikukuwa CAF. Kukuja kwa timu inacheza CAF. Wewe unafikiria kusainiwa kwa timu inaenda kucheza CAF? I think hiyo ilikuwa ni yani
Ile ndoto ulikuwa na dream. Alafu umejipata ati wewe ndio unataka ureinforce hii kikosi ya kwenda kucheza CAF.
manze inaenda kucheza CAF. Alafu sasa pia nilikuja nikapatanga heartbreak ingine tena hiyo CAF tu bado. Sikucheza hata game hata moja CAF. Sikucheza hata game hata moja CAF. Juu ya documents.
No.
Yeah, so like documents imenisumbua tena bado inanisumbua saa hii. Like nilikuwa so disappointed na mimi. Nimekam kureinforce hii stuff. Mi ni key player but documents.
But nini ilikuwa inasumbukana? Hukuwa bado na passport ama nini ilikuwa?
Passport. Passport ilikuwa inasumbua, like unaweka kwa system inaleta sijui nini. Ingi. So hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa kwa football lifetime yangu.
Eh, kwa sasa mazee ulikuwa uende kufight team away mazee.
Bana. Starter.
Hiyo kitu ikijai niingie vizuri.
Lakini vitu zingine pia God hupanga, unajua. Wewe kwanza hapo hapo kwanza si ushukuru kwanza wewe umetoka wapi? Umeunderstand umetoka wapi?
Yaani hauna time ya ku doubt God. Hiyo ndio kitu ya kwanza.
Masi.
Ni kutu
Uko ever proud.
hivyo tu proud. Alafu ngoja time iishe uanze kitu ingine. Juu sasa already siko kwa CAF.
Yeah. Yeah.
So unajiambia ujipatie time, hii stuff iishe, then we begin again.
Yeah. True.
So ndio kitu yenye nilikam kudo. Unapata hadi ligi nimekam kupick late.
Yeah.
Nikuja kupick. I think ni juu tu ya hiyo story.
Oh, ilikuwa imekuaffect kidogo, uko na feeling kama ume let team down.
Yeah. Team ilikuwa more ahead than me. Unajua ni fact. Unajua tulienda hadi group stage.
Yeah. Yeah, true, true, yeah.
Umeona? So mbogi itatoka huko maybe definitely ni mbogi imetrustiwa design yenye hata lazima upambane sana.
Yeah, oh yeah, true.
So hiyo ndo challenge big sana of which imenijenga na imefanya hadi nisiwahi ogopa kitu. Na
Ndio tu jaja yuko.
kama nimekam kumaliza ligi na hiyo tempo, I think imekuwa lesson, a lesson learned.
Yeah. Nilikuwa naangalia page yenu ya Nairobi. Kuna question ya media person aliuliza maplayer kadhaa. Nani msee hufika sana kwa zoezi? Karibu kila msee, kila msee, kila msee niliona Obala Wafula, Mzeles Wafula, Machaka Wafula. Wewe huo uogopi?
Okay, hapo kwanza si story na kuogopa.
Hmm?
Ni I think tu ni kukua in front of other players.
Ehe, ehe,
Unaona? So mi kitu yenye mi hutry kudo ni kukua in front of other players.
ehe, ehe, ehe,
Unaona? Juu siwezi arrive na ball kwa mguu yako kama sija focus ama kama siko in front of kwa hiyo pass yako.
ehe. Kama hujui nini unaenda kudu. Ehe, ehe.
Unaona? So mi kitu yenye hutry sana niko tu aggressive na nikuwe in front of all players.
Okay.
Yeah. Like na think before you think ndo nikupate na hiyo ball.
Aha.
Yeah.
Okay, yeah.
Thinking kitu yenye msee anaweza do, hii pass itaenda wapi.
Oh, eh.
Yeah. So oh, you just following the ball.
Na hakuna mchezo kwa kazi.
Penye mtapatana ni sawa.
Ehe.
Ukipata ball before it's okay. But tu msee hawezi guza ball kaa sijaguza.
Wewe lazima uguze.
Mi hujiambia tu hivyo.
Ehe.
Hata ikue kwa situation gani, ikue tough situation, easy situation, mi naamini tu mi nifike tu kwa ball wa kwanza.
Ehe.
Hivyo tu.
Wewe uko hapo.
Kwa ball wa kwanza.
Ushaipata injury?
Yeah, injury naye nimepatapata. Especially hizi makat za kupambana.
Oh, nasema usema
Hizi tu makat za kupambana tu hizi.
hizi zote za grao. Wasema huu yani wewe lakini Mungu miguu amekuweka sawa.
Miguu naye God huni protect sana huku chini. Sasa nakwambia mimi siwezi kuallow unifike.
Ehe. Mimi wewe ndio unafika.
Hata mimi nikuje wa kwanza alafu wewe tufike story ingine.
Nifike kwa mtongea baadaye na hakuna iza.
Acha mimi nikam. Yeah, hakuna hizo sometimes. Ni job eh.
Mhm.
Na intentions zangu si ati nitakuja nikuumize.
Mhm.
Sijaipata red card tangu nianze ball.
Mhm.
Na pia sijai vunja msee. Yeah, sijai vunja msee na sijaipata red card.
Okay.
So na believe injury si kitu planned. Ama red card hata si kitu planned.
Okay. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Yeah, juu yes, mi ni mtough.
Mhm.
Watu expect nitapata red cards mob.
Mhm.
Na hata kwa ligi yenyewe nimemaliza na 3 yellow cards. Yeah.
Mazee. Kuangalia stats zako mara 3 yellow card. Lakini kwa game aucheki.
Ni kukuwa tu aggressive.
Napenda. I think makochi wengi wanapenda wase kama hao, the risk takers. Kwa history yote Wafula, wewe unaongea wewe tu, niambie familia yako.
Story ya familia yangu unajua sijaiongelea.
Tafadhali ongea leo.
Story ya mother, I think naweza ongelea. Okay.
Mi natoka kwa supportive family, especially kwa dreams zangu na kila kitu yenye nadu. Hao wote husupport. Yeah, kwa sasa naweza kuambia tu hiyo.
Ah, ongeza kidogo basi. Mama ako wapi basi?
Ah, maza mkoro ako Kitale.
Kitale ndio home.
Eh, Kitale ndio home. Wako wote na Buda. Niko na small sis ako shule bado. Pia niko na big brother.
Yako wapi?
Eh, ako Lodwar.
Anadu ni Lodwar.
Yeye ni mtu na beauty beauty nini.
Okay.
Eh,
Mko tu watatu.
tuko watatu.
Wewe ni second born. Kuna nikikuangalia hivi kuna na feel kuna kitu bitter ndani yako kuhusu familia.
Yeah, haiwezi kosa.
Na feel kuna something bitter. Unaweza mind kushare? Familia ilikufanyia nini?
Kama before venye nimekwambia natoka kwa supportive family, una support everything yenye nadu.
But kuna kitu hawadu.
No, siwezi sema kuna kitu yenye hawadu. Yeah, but for now hiyo ndio kitu naweza share tu about my family.
Hiyo kitu yenye hutaki kusema umeheal about it. Umeheal.
Ah, sina noma yoyote. Niko tu fiti, ni ati
Kuna noma. Last time huko
mi na feelingi bado like bado na waletingi down kitu kaa hiyo. So
Kiaje? Kwa let down kiaje?
Kama hii season unajua ningekuwa kwa ground more of the time, ningekuwa at least na wa represent fit. So
Ni mafano wako?
mafani wangu mbaya.
Huwa wana watch game?
Zote.
Okay. When was the last time uliobonga na mzae?
Jana.
Mother?
Jana.
Okay.
Na mi by the way huongea nao nini kwa simu moja, nikipigia mkoro unaweza wapata wako wote hapo.
Oh, okay.
Eh,
Sasa kama unabonga nao hivi, mbona kuna kitu moja mimi na feel kuna kitu moja hidden unaficha? Unawapenda?
sana.
Acha niache hapo basi. Kuna
Ah, kitu tu yenye mi najua ni ati hakuna kitu noma, but about them. Yes. Watu inafaa wajue, but kimimi ni mimi I know about them.
Hutaki watu wajue ni wewe.
Ni mimi najua tu about my family and hey, najua nataka nini. Yeah, na what they expect from me. So there's no need of yeah.
Okay. But I hope hiyo kitu unajua unataka inakupa peace, isikunyime peace. Unajua.
Yeah, definitely inanipatia peace. Yeah. Na focus na pia pressure.
Okay. Okay.
Positive one.
Okay. Do you enjoy being at Nairobi United?
Yeah, I've enjoyed being in Nairobi United the last season. Yeah. So we're looking forward in the next campaign.
Sahii naona ni among the team ambao maplayer wanatreatiwa kama mastaa. Mchele mwingi, umeona we kitunguu yako kwako labda hata kama unaishi na majirani unawasumbua sana time ya kupika.
Lazima unajua kupika naye hapo mapochopocho pia lazima uandae bana.
Sasa unajua
Mungu akifanikiwa pia
umiza wanafiki.
kitunguu saumu juu.
Mungu akifungua njia kitunguu saumu inuke.
Yeah, lazima inuke.
Do you think venye unatreatiwa at Nairobi ndio boli yetu inafaa ikuwe, maplayer wa hizi timu zingine zinafaa zikuwe hivyo?
Okay, according to me, like nikikuwa honest kama professional footballer ni ati bado hatujafika level ati yenye tunaweza sema kuna team Kenya inaweza treat wasee ati ile pro sana pia.
Okay.
Eh, sidhani, according to me, sidhani kama kuna team Kenya inaweza treat
Okay. But kuna team
wachezaji. Maybe wewe niambie timu gani?
Hapo uko very right. Ndio kwa maana nimesema nimelinganisha na status za Nairobi kwa sababu kuna team zingine KPL miezi hata 7 salary haijaingia.
Yeah.
Umeona?
Hata training allowance unapata ijaingia, unaona? That's why nasema, do you think ni place pia Mungu asaidie timu zetu zifike hapo into that level of competition? Kwa sababu wewe unaingia grao, unajua allowance yangu ni kwa miti 10 pale nje. So hapa hivi ni kiatu mpaka kwa sura. Sawa? Na huyu mwingine anaingia hapa hivi akozeza like, manze hata sijadisha. Nikitoka nikikuja team meeting mazee Landi amenicall ameniambia wewe umekaa na rent yangu miezi ngapi inakuaje? You understand?
Yeah, nimeget.
Yeah.
So about that, hapo kwanza kwa timu zote zenye mimi nimechezea. Unajua nimecheza timu mingi. Ya hakuna kama Nairobi.
Ah, nini Bullets ilikuwa mbaya.
Hakuna kama Nairobi by the way kwa timu zenye nimechezea.
Oh, na oh, kwa timu za umecheza
Umeona? Hakuna kama Nairobi. You know, being honest, Being honest, mi kibinafsi mi naweza sema I need more because najua venye like
Yeah, true. Yeah. Penye umetoka unajua, umetrack journey yako unajua.
So Nairobi wana at least wako kwa hiyo professional level. Siwezi sema tuko there, but at least they are handling their things be professional sana. Kuanzia kwa stats nini, umeona, recording hizo do zenyu nini vitu zote, umeget on time utareceive kitu yako, umeget.
Yeah.
So to me na experience yenye nimekuwa nayo back there Nairobi, wamedo fiti sana hii season.
Na unasema signing on fee ilikuwa maana.
Signing fee pia ilitoka.
Sio kusema agent wako tu ni muongo muongo, si ndio?
Mi hiyo time sikuwa na agent.
Ah, huko haya kwa sababu agent wako wa sasa ni rafiki yangu sana, lakini mjanja mjanja sana.
Hiyo time si nimejisimamia kwanza. Yeah. Hiyo time sijakuwa na agent. Ningekuwa na mtu mjanja huyo, tungekula fiti.
Au kumaanisha kula kitu ama unaogopa kusema?
Mimi siwezi mpatia kitu sahi.
Sita oh, uko oh, sawa.
Unajua ana do.
Yeah. Oh, so, lakini mjanja kweli, mtu wangu sana.
Huyo jamaa ana do mbaya.
How does it feel kwa player kuwa na management? Na feel inakusaidia aje?
Kwanza kuna peace, kuna tu peace yenye unaweza enda utoe huko. Kukuwa managed. Kuna time yenye unatoka grau uko low. But having that feeling kuna msee mwenye atasimama na wewe in hardest time ama in good times. Especially mimi venye nimekuwa hapa nyuma. Na hizi huwezi pewa game juu maybe they are preparing another squad to play CAF game nini, umeget.
Yeah.
So utatu saidiana kwa tizi.
Okay.
So having such people manze ni kitu important sana kwa mchezaji. To me hiyo ndio imenifikisha hapa. Hiyo ndio imenimotivate hadi kucheza hizi magames zenye nimecheza.
Okay.
Juu let me tell you, kama we hauko strong to enough unaweza sare. Juu mimi najua tu kitu yenye nilikuwa naona. Ona hii moment yenye nimekuwa hapa hivi nyuma, hii time yenye sijakuwa nikicheza.
Kicheza.
Uko on but huwezi cheza because we have to prepare another block iende icheze.
Oh yeah, juu wewe una nini?
Wewe hauna documents.
Sure.
Yeah. So na feel kama kuna time yenye yao sasa wamenishikilia sana ni hiyo time. Na in terms of mental strength, yeah, programs za tizi sometimes unapewa huko nini because you ain't playing.
Okay.
So kukuwa managed as a player ni kitu top.
Okay, inakusaidia.
Yeah, ni kitu top.
Niambie kitu kuhusu Coach Solo.
Coach Solo. Hey, Coach Solo. First of all, to me, mi nilimunderstand as a father.
Okay.
Because the moment ali step in kama head coach wa Nairobi United, I think mental strength yangu kuna venye ili change pia. Venye alikam kutu approach wase wenye tumekuwa hatujakuwa tukipata playing time, kitu kaa hiyo. Alikuja akituambia everything is possible na unaweza turn to anything anytime wewe mwenyewe ukitaka. Umeona? Kuna time alikama akanipata kwa Kwa tizi, yes, I was alone. Nilikuwa tu peke yangu na stretch stretch nini, ile tu kale ka sad face. Umeona? That's why nimesema nilimchukua kama father figure. So I opened up, nikamshow everything, nini nini nafanya, maybe niko bitter juu kuna time yenye hiyo story sasa imeni take on sana. Niko bitter. Unaona kwa tizi uko bitter, like you're not talking but you're training. Uko tu bitter, like hakuna iza, hakuna pole. Yeah. So hiyo ndio time yenye Hiyo ndio time yenye Coach Solo alicome in.
Uko low mbaya.
Hakuna msee mwenye alinote. Na mi si msee mwenye ushare vitu. Mi hupenda kukaa na stori zangu. Umeona, juu the moment nilikam Nairobi, nilibelievingi Nairobi kila mtu ako na life yake, so you have to you have to stay for your life.
Oh, you have to fight for yours.
So ndiye alinotingi siko poa kabisa. Siko like I was dying inside. Nika open up from there. Akaanza kunipatia more time kwa training. Unaona, ananipatia more time, more coaching, what to do. Akani like alini treat tu poa hadi nikafika to a level that I can play. Yeah, I can play. Hata kama sikukuwa na much fitness, I can play na ni perform tu fit na nisifeel kukuwa drought. So Coach Solo is one of the pillar hii season, kwa wase hii season wamenisaidia sana. He's one of the pillars. Oh.
Okay. Where when you are low, who is the first person you call?
My mom.
Okay. Na
But I don't share.
okay.
Nikikuwa low, I just call my mom tupige story. Then
Si umwambie kitu inakufanya.
no, I can't tell her because maybe yeye ana need hiyo peace of mind sana than me. Yeah.
Okay.
So me seeing my mother laughing or my mother smiling is inafanya nikuwe more happy and naweza pata solutions.
Oh, uh-huh. Yeah.
Yeah. Then kuna Mahab. Sasa Mahab ndo ukiona inanishinda shinda, namwambianga tu ni Mahab. Sasa ndio ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Aha.
So hapo hivyo solution ita come through.
Mab ni msem true.
Mahab ni wewe unaona aje? Umesema ni pesa yako. Umesema ni pesa yako. Hapo siwezi ingilia.
Ah, basi labda mimi sina juu ya heshima anani cheat poa.
Ah, umesema ni pesa yako Azizi.
Si mimi nakuuliza kuhusu wewe. Unajua nimekuja kulearn kwa hii life, kuna venye mimi nakutreat wewe si venye na treat mtu mwingine. That's why nimekuuliza. Si uniambie tu kama si msee mpoa ataona, alafu mimi nitamwambia tu oya bro, acha unafiki.
Kimimi
Ukipoa shida zako anasikia.
ukimpatia shida na huyo atapata solution.
Oh, ni msichana come through.
Yeah.
Okay.
Msichana come through time ya noma.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni kitu poa mzee. Hiyo ni kitu poa. Next year tuko AFCON mzee.
Ah, AFCON naye tuko ndani.
What have you been seeing kwa career yako ya football ukiangalia kesho yako umekuwa ukitaka ikuaje?
I'm seeing myself in AFCON. I'm sure they are preparing the squad right now. Hata hizi ma friendlies nini. Mi kitu ina ring kwa mind, yes, they are preparing the team kucheza hiyo AFCON. So I'm seeing myself there. Ni season 2 sijakuwa na playing time. Plus I had a plan. I was na unajua vitu zingine God yeye huamua. Nilikuwa nataka nipige tu CAF vizuri. That was my major plan. Hiyo ndio ilikuwa major plan, of which haija happen. So I'm still thinking about it. Hii AFCON.
Okay.
Since I'm seeing myself there.
Okay.
I deserve to be there. I can play there. So AFCON bado iko kwa mind yangu sana.
Nice. How is your spiritual life?
I believe in God. I'm not I'm not that spiritual, but I believe in God.
Okay.
Yeah. I have a godfather. Yeah, that's my pastor. So I believe and I trust in God.
Oh, no, no.
Yeah. He will come through sana kwa life yangu.
In a nutshell, hii safari yako yote unaweza sema imekuwaje? In one word.
Tough. Tough. Kwa ngumu.
But kesho itakuwa sawa. So niambia wewe kesho push you. Wewe kitu nakupushinga unasemanga kesho itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Ni kweli.
Like unajua jana kulikuwa na leo.
Kweli.
Like, na sahii we are smiling here. It means that things are coming, yes.
Yeah. Itakuwa bie. Itakuwa bie.
Mambo zinakam.
Ya, mi pia one thing that I like about you, the aggressiveness. Bro, mi napenda aggressive. Kuwa more aggressive na nimekuwa pia mi nilikuanga hivyo yani. The aggressiveness part, as in nilikuwa nasikia coach anasema make sure huo striker amekufeel. Make sure amekufeel before umfeel. Umeona? Na mi hupenda hiyo, mi hupenda na feeling pia hii life pia nataka as much unakuwa msoft, lakini kwa time kwa life unaambia unakuwa more aggressive, usibebe ufala. So mi like that part sana, na inafanya hata nikiwatch hiyo clip yenyu ya tizi sasa kusema msemo mwenye ufika, nilikuwa nasikia poa sana, hadi nilikuwa naona tu nikicheka najiambia, ah, huyu ndio mnyama, huyu ndio mnyama. Unaona? So, Mike, do you think tutaifika mahali ligi yetu sasa wasi wanaishi vizuri, yani unapata msako na apartment yake moja mbili hivi, anaishi poa, yani yeye talent yake inamlipa vizuri? Na feel Kenya tutafika hapo.
Okay, first of all, nini, football inafaa mchezaji analipwa tu vizuri. Hiyo naye haifai kukuwe na ati na mambo mingi about it. Like inafaa iende tu kwa wasee wana love football. Like football ni job na pia football ni kitu fun. So to me na think sponsors tu inafaa wakuje kwa football wakijua football inafaa ilipe wasee fiti na wasee inafaa wakae fiti. Hiyo kitu ikikam kwa hii ligi yetu ya Kenya, like teams na sponsors wanajua wachezaji inafaa wakae fiti. I think tunaweza fika hiyo level. But for now
Okay. Okay.
siwezi kudanganya.
Oh, nice. Nimeenjoy mazee kupiga na wewe story. Umeniambia hizi alama uko nazo kwa sura ni za wewe kuingia kwa noma. Unajua kuna besha aliniambianga Simba ikiwa na hizo nini alama mingi inaitwa sijui ni badges of honor. So siku moja mtu wako akimkuuliza, "Daddy, hii nayo ilitoka wapi?" Utamwambia aje?
Sina mambo ya kijana, at least inaonyesha nimefight.
At least ilikuwa
At least I've fought. Unajua sometimes scars shows that you've really fought. Yeah. Na plus penye scars zenyewe zinatokea ni place open nini.
Yeah. Kana ulikuwa kazi.
Yeah.
My guy, mimi nakuwish all the best mazee.
Manze shukran sana.
Mazee, mimi nataka iendelee ikisonga hivyo hivyo.
Itasonga, itasonga.
Na agent wako afanye kazi. Doo ziendelee kufunguka doo refu refu.
Kweli itafunguka.
Si ndio? Na uendelee kubelieve na God. Understand?
Yeah.
Because now he is everything. He understands us more than how we understand ourselves.
Yeah. Yeah.
Unajua hivyo.
Yeah.
Na yeye ndio dere.
Yeah, he plans our life.
Unajua? Yeye asha plan.
Yeah, yeye ndo planner.
Ameplan ni wewe uharibu.
So we just live in it. Yeah.
Unasonga nao kwa sababu story yako ni journey moja hatari, unajua.
From Kitale life ikakuja kaanzia place ingine. Najua ulienjoy sana kuishi hizo side za Central mbaya. No.
Juu ni place peaceful. Pia ni mshadha mshadha, ni ushago huko ka Kitale tu.
Kumetulia. Ni mashada lakini kumetulia. Lakini kumetulia na uko na mafans sasa walikuwa wanaona wanasema huyu kijana huyu.
Yeah, at least hiyo people could believe in you ndio ilifanya ina ku keep on going sana.
Yeah. Na napenda the fact that you believe you still uko na kitu ya kuoffer our national team. Na hiyo chance itakam.
Yeah.
Kasonge, my girl.
Katasonga.
Ndio? Wazi wazi. Oya, hope umejibamba. Hope umeenjoy. Au sio? Tumepiga story na Wafula na thanks sana bro kwa kukam.
Shukran. Kwa kuni invite.
Thanks sana mazee. Thanks, tumeshukuru sana. Si hata tumeshukuru zaidi yako mazee. Tume appreciate sana venye our comms person alituambia amekuget, tulifurahi sana. Tumekuwa tukikufuatilia, tunaona, una understand. Yeah, at one point kwa kitu umesema yenye tulikuwa tumesikia. You understand?
Yeah. Yeah, I get.
Tu for research zetu tukawa tumesikia, tukaona tujue ilikuwa kuaje. Hii place tunakuja tunaongea, tunapiga story, tuna heal by talking, by sharing, si ndio? Wazi jo. Sasa tupatane kwa the next video. Kuna times zingine za life unapata no matter how you do things right, bado uko wrong. Inakuanga uchungu sana, but that's life. Subscribe.